Zangu wa Tanzania wenzangu, YAMENIKUTA leo INFLUENCER wenu Balozi. Nimedondosha cheni yangu ya mkononi, thamani yake milioni 37. Cheni nilinunua Sonara Toano Sinza. Sio mnanielewa? Na cheni nimepotezea maeneo ya Sinza, kuna duka nilienda kufanya biashara. Kwa hiyo ndugu zangu, Wasamaria mwema alokota, ukiwa jasusi kama hujiamini tukutane kituo cha polisi chochote, nalipa hela. Zawadi nono natoa milioni 5 hii hapa. Ukitaka shilingi zipo, ukitaka dola zipo. Sawa, Doto Magari INFLUENCER. Tangazo atosikia, awe mwema au jasusi, nalipa hela. Dola hizi hapa, au shillings hizi hapa. Awe mwema awe jasusi. Nimepoteza kembe langu la mkononi, thamani yake milioni 37. Cheni nimepotezea maeneo ya Sinza, nilikuwa nafanya biashara. Sawa jamani. Na nalani tena, naomba jamani, ila ni hiyo. Kama ameokota wasomi hiyo nitalia na Yesu. Najua wasomi hawatanikubali kabisa. Yaani naomba Mungu cheni yangu aokote mtu zero bleni. Yaani hiyo cheni kama imeokotwa na wasomi jamani, chonde chonde. Wasomi sijui kama watanirudishia ndugu zangu. Da. Oya, hapa niko mjengoni kwangu, nimerudi kulala mara mbili, kichwa kinaniuma. Kama mnavyoona vula zimetulia hivi. Ndio nimeamka tena saa 10. Natangaza tena jamani, aliokota dhahabu yangu natoa milioni 5 zawadi. Donge nono. Aende kokote kama hajiamini mimi nitakuja nalipa asante yangu. Cheni nimedondosha mwenyewe. Lakini da chonde chonde jamani, subhana ila kama ameokota wasomi hiyo. Da kana kuoneni. Wasomi rudisheni hata kipande tu wasomi. Najua wasomi hamnikubali, nisaidieni jamani. Leo nimekwama, leo washindi nyie. Da. Jamani jamani, basi hata kama kaokota sie msomi aje, milioni 5 ya hapa. Kama anataka hela za nyumbani zipo, kama anataka dola hizi hapa. Nalipa. Nimemaliza. INFLUENCER. Naamka nyumbani kwangu saa 10, saa 11.